Baadhi ya wananchi katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wamelalamikia hospitali ya wilaya hiyo kutoza fedha kiasi cha shilingi hadi 20,000 kwa ajili ya kujifungulia kina mama wajawazito pamoja na kulala wagonjwa wawili wawili kitanda kimoja na ukosefu wa dawa. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Emmanuel Msigwa anaripoti.
Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa kamati ya siasa ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma mara baada ya kutembelea hospitali hiyo ya wilaya kwa kushtukiza kusikiliza kero mbalimbali za wagonjwa ambazo zinawakabili.
Sisi wana mama wajawazito tunapoenda kujifungua kule maternity, tuliambiwa kujifungua ni bure. Sasa maajabu yanayotokea, nimejifungua vizuri, sijapata presheni. Natoza 15,000 20 zinatoka. Naomba kama ni uongo, wana mama wenzangu hapa wanasikia wauguzi.
Yaani unapotoka kule inawezekana unapokuja humu unakuta watu wamejaa, kila kitanda wako wawili wawili. Kwa hiyo utalazimika ukija unaambiwa katafute sehemu ya kulala, kama hakuna utatafuta pa kulala. Inabidi utandike keka chini unalala.
Yaani hapa maandishi tu, maandishi tu ndo tunaipata.
Kwako, dawa kwako, kila kitu ni kwako.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Tunduru Daktari Athumani Mkonaume anakiri kuwepo kwa baadhi ya changamoto ikiwemo kukosekana kwa vifaa tiba mbalimbali pamoja na dawa.
Kwa hiyo kuna vingine kweli vina changamoto. Kwa mfano kwa sasa hivi ya drip zipo, baadhi ya drip, sio aina zote, kwa sababu zipo za aina nyingi nyingi. Kuna aina zingine zipo, zingine hazipo. Na swala la mipira ya mkojo inapatikana kwa kiasi fulani.
Kero mama kwa wauguzi ni eneo la kupumzikia pale mvua inaponyesha. Hakuna banda la kupumzikia wakina mama. Kwa hiyo tutajaribu kuwasiliana na idara husika, kama sisi si wenyewe wabunge, tujaribu kuona ni namna gani tunajenga banda la kutosha hapa ndani, ili nyinyi wakina mama mnapokuja kuuguza hapa, basi muwe na sehemu nzuri ya kupumzika.
Msipotupa taarifa yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, kama mtoe taarifa kwetu, manake sisi hatutaweza kufanya kazi zetu vizuri. Tunaomba mtupe ushirikiano wa kutoa taarifa.
Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya hospitali ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.